Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake ya 90 mstari wa 14. Ni wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, na fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 90 mstari wake wa 14. Biblia yangu inasema hivi: utushibishe fadhili zako asubuhi, tushangilie na kufurahia maisha yetu yote. Kwa Kiingereza inaongea kuhusiana na satisfy us early. Of course, ili tuwe na furaha. Na katika kusoma andiko hili ama himizo hili asubuhi ya leo, nikawa napata pale kutafakari tu kuhusiana na andiko hili, na ni kwamba mwandishi wa Zaburi anasema kwamba utubariki ama utushibishe ama utupe riziki yetu, utupe kila ambacho tutamani maishani mapema. Na nikawa nafikiria hivi, wakati unapoishi katika maisha haya, kibahati nzuri ama bahati mbaya, whichever you call it, upate kutajirika wakati wa umezeeka. Tuseme kwamba upate sasa nafasi ya ku own gari, unapata four wheel drive wakati uko na miaka 90, uko na miaka 80. Je, utafurahia hizo baraka kweli? Nikatafakari kaona hapana. Kwa hivyo wakati unapoomba pia, wakati mwingine kwa umri, regardless of your age, ni wakati mwambie Bwana atubariki mapema. Maana kuna baraka zingine zikija tukiwa wazee, huenda zisitusaidie sana, huenda tusifurahie sana. Maana sasa hivi mtu ukiwa mchanga, unaweza kuhubiri injili kote kokote, ukipata gari unakimbia, unaenda pale ambapo unaenda, unarudi kwa haraka tu, unafurahia. Na kuna umri unafika hutafurahia. Kwa mfano pia, labda nisitumie tu gari. Mungu akifika mahali ya kubariki na mtoto ukiwa na miaka 70, do you know, ukiwa umri ambao ni sawa, ukipata mtoto utafika mahali, kuna mtu alisema wakati nilikuwa mtoto nilifanya mambo kitoto. Kwa hivyo kuna mchezo fulani wa watoto ambao iwapo basi utabarikiwa na mtoto wakati uko katika umri sawa, utafika mahali unacheza na mtoto wako, kuna ile time ya kubond na familia yako, kuna ile time mtakaa, yani ni wakati wako tu na familia. Lakini kuna umri utafika ukipata mtoto wako hutakuwa na wakati na huyo mtoto. Kwa hivyo inabidi Mungu iliwe ombi letu kwamba Mungu atubariki mapema. Mungu atubariki tukiwa bado katika umri unaofaa. Kwa sababu ukifika mahali kuna umri unafika. Unajua, majuzi tu nilikuwa na mzee fulani, nilipanda kwenye taxi fulani kienda mahali, ilikuwa siku ya Jumapili, na huyo mzee ni mzee na umri, ndiye akawa tunasafiri tu pamoja naye, na akawa anasema, tukawa naongea kuhusiana na rafiki yake mmoja ambaye katika hizi mambo ya betting na kadhalika alijishindia shilingi milioni 10. Hizo shilingi milioni 10 within no time, zilikuwa milioni, yes, around 10 or 20 million, I don't remember the figure, lakini between 10 and 20. 10 million, yes. Alijishindia 10 million. Na baada ya muda kidogo, in fact hizo pesa zilifanya akaachana na mke wake, zilifanya akapata marafiki wengine wapya, akalewalewa na akaharibu maisha. Huyo mzee akawa ananiambia, mimi katika umri kama wangu huu, saizi nishasomesha watoto wote, wana kazi zao. Nikipata shilingi milioni 10, nakwambia ni, akanieleza vile atafanyia na nikaona zitamfaidi zaidi, maana hana ma school fees, hana nini. Kwa hivyo hata hana haja ya kununua ati gari, sijui gari mbichi, sijui anunue gari masin, hapana. Anasema aka gari kangu tu, na vile ni kadogo, sitaki kukwambia ni kagari kadogo, nitakapimu tu niweke mziki vizuri, alafu nichukue mke wangu. Kwanza hivi ndio alikuwa anasema, nitanunulia mke wangu, nitanunua kakinyasa, ninunulie mke wangu kanguo kazuri, twende kwa beach Mombasa, tujipe raha kwanza wiki moja. Na ni mzee. Kwa hivyo anaongea vile ambavyo anaweza akaspend hela zake, kumaanisha kwamba akizipata kwa wakati huo hana shida, atazitumia. Maana anahisi ni sawa. Lakini je, ingefika wakati ambapo pesa apate pesa wakati ambapo hawezi drive gari, hata usiku haoni nje vizuri, hata yani inabidi tu akae kwa nyumba, zitamfaidi kweli? Hazitamfaidi. Lakini kwa wakati kama huo zinaweza zikamsaidia. Nasema haya yote kumaanisha nini, mpendwa msikilizaji? Kwamba wacha liwe ombi letu. Among your prayer requests ambazo unaenda mbele zake Mungu nazo, Mungu nibariki hiki na hiki na kile, please pia mwambie, tuacha tumwambie tubariki mapema. Anaweza akatubariki na tubariki baadaye. Of course, Mungu akiahidi atatenda, na akisema kwamba atatubariki, atatubariki. Lakini tumwambie pia Mungu, tunaomba utubariki mapema. Kwamba Mungu atubariki, si kwamba iwe out of his timing. I know God's timing is the best. Lakini wakati mwingine tuende kwake tukiwa specific, mwambie Bwana, naomba kwamba unibariki na mke na mme.
Nikiwa bado niko katika umri unaofaa. Naomba unibariki na pesa na gari, kila kama unatamani gari, kama unataka nyumba ya kwako. Unajua itakuwa vibaya sana unapata mansion, unapata kinyumba kikubwa wakati ambapo huna hata mtoto, wote wamekuwa wameenda kwa nyumba zao. Unajua wakati una nyumba kubwa unafurahia ukiwa na watoto wadogo, watu wanakimbia kwa nyumba, iko na sitting room kubwa, iko na mahali pa kucheza pale nje, uko na watoto wanachezea, sawa sawa. Lakini ukiipata wakati hawa watoto wameshakuwa, wameolewa, mmoja ameolewa USA, mwingine ameolewa huko, ameolewa mwingine ameoa huko, ameoa, amenunua shamba wapi, ako na dual citizenship. Kwa hivyo itakuwa ni haitaleta utamu sana kama mtu ambaye utapata mali yako mapema. Ni ombi langu kwamba God, may you satisfy us early. Wakati ambapo naweza nikaona nje usiku nikidrive, Mungu nibariki na gari. Wakati ambapo nitafurahia, maandiko yanasema kwamba tufurahie mke wa ujana wetu. Wakati ambapo bado mimi ni kijana, basi nipate mke wa kuoa. Nisifike mahali nishazeeka ndio napata mke. Hapana. Of course kuna wengine, kuna special cases, lakini hiyo achana nayo, hiyo ni ya Mungu. Lakini sote wacha liwe ombi letu hilo kwamba Mungu atendee, Mungu atuonekanie, Mungu atubariki mapema, atutendee mapema. Isisubiri. Hii tabia mtu na nafikiria huu ni uongo wa shetani tu. Unapata mtu wakati huna pesa, huna hata pesa kununua sukari ya kuweka kwa chai, huna pesa hata ya kununua mkate, huna pesa hata ya kununua vitu jienjoy, kununua nyama huwezi nunua, mkinunua ni kapisi kamoja kamoja utakula kwa sababu hamna pesa. Wakati unafika mahali umepata pesa kidogo unataka kujienjoy, daktari naye anakuambia usikule nyama, usitumie sukari, kunywa ndovia. Huo si ni uongo wa shetani. But sasa nifurahie maisha, ndio nimepata angalau ka kitu, ndio naambiwa oh, wewe usikule sijui nini, yafaa nikule nikuwe vegetarian. Nimekula mboga nikiwa mtoto kwa sababu hakukuwa na nyama, pesa ya kununua nyama. So wakati napata pesa ya kununua nyama, naambiwa pia nikule hizo mboga. Hai, si yafaa tujienjoy.